Kwa majina anaitwa Nyamaganya Marwa Manga, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Komarera, kule ambako ukilala ukiamka lazima wazo likutume kule chini. Ndugu zangu Wananyamwaga, Wanakomarera, kuna jambo linaendelea ambalo lilianza, mwanzo wake ilikuwa ni 2020, mchakato ulipoanza wa zoezi la uthamini, likaja likaendelea 2021, watu wakaelimishwa na wakaelewa, tukaanza zoezi la uthamini. Cha kwanza kabisa kilichofanyika ni mikutano ya kuelimisha wanakijiji na walengo wote wanaoguswa na mradi kwamba tunakwenda kufanya zoezi hili kwa kufanya uthamini kwa kile kilichopo, kwa mali ambayo tayari ipo, sio mali ambayo itakuja baadaye. Wakakubali mbele ya mkutano ukiongozwa na Mheshimiwa DC, tukaenda site na wananchi wakatoa ushirikiano. Mheshimiwa Mbunge, wananchi walitoa ushirikiano kwa kutambua mali zao yakiwemo mazao na nyumba. Lakini kuna vitu viliendelea baada ya muda wa katazo. Hapa lazima tuambizane ukweli, kwa sababu cha kushangaa, Mheshimiwa Mbunge, nimekuja kujikuta watu wanachezea maisha, wanachezea mali za watu, wanaingiza siasa kwa kukichafua Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa ni wakati wa kusema ukweli. Hapa lazima tuseme kweli.
Waambie
Wananchi wa Komarera waliufanyia uthamini na watambua. Hata ukiniuliza usiku saa 6 saa ngapi, najua kwa fulani ni hapo, balozi wake ni huyo, wajumbe wake anawajua, huyo ni mwananchi wa Komarera. Lakini kuna chokochoko zinaanza kutembea kwenye mitandao. Mheshimiwa Mbunge, cha kwanza kuna waandishi wa habari wanafika kijijini kwangu na kuchukua taarifa bila kufika ofisi za serikali za kijiji, aidha kuwatafuta viongozi wa kijiji kujiridhisha na kile wanachoaminishwa na watu wengine ambao wanawatoa huko ambako sisi hatujui wanakutania wapi. Wanakuja kutengeneza klipu zinatembea kwenye mitandao, zinazua taharuki, na hata watu wanafikiria kwamba hivi kule walioko ni watu au ni wanyama. Ni jambo la kusikitisha sana. Hawajawahi kufika ofisini kwetu na wakatuambia kwamba wako maeneo hayo. Mimi nasikia wanapigiana tu simu, wana mkalimani wao, wana wakala wao, Marwambura Sasi anafanya hiyo biashara. Hatuwezi kufanya biashara ya namna hii, ukichafua Chama cha Mapinduzi, ukitafuta kiki ya kuingilia. Sasa ni wakati wa kusema ukweli ninachokielewa. Mheshimiwa Mbunge, wale wote waliofanyia uthamini, wananchi halali ambao walifanyia uthamini na kutambuliwa mali zao halali waishalipwa na wamepokea malipo yao, ikiwemo na mimi nilishahama pale kwa sababu nilichukua kilichokuwa halali, kilichofanyia uthamini halali, nishapisha maeneo yale. Mheshimiwa Mbunge, wanaotesa watu pale ni wale waliokuwa wanaingia kwenye miji ya watu. Mtu ana nyumba tatu, anakwenda naomba tutakujengea tano, sisi tujenge tano, zinakuwa 13 ndani ya muda wa katazo, ambazo tayari zilishatambuliwa kwenye satellite kwamba hapa kuna nyumba tatu. Hizo zilizokuja kuongezeka zimekuja nyuma ya muda wa katazo, ambazo kiujumla tumejaribu kuzitetea, lakini ikaonekana kwamba na sisi tunatenda dhambi, kaamua kuachana nazo, utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo wote wanaosumbua pale, Mheshimiwa Mbunge, Ni wale waliokuja baada ya katazo. Kuna mama mmoja analia kwenye klipu pale. Yule mama amejenga nyumba yake hii anayosema ya kwake, amejengewa na vijana wake na watoto wa ndugu zake, wamchangia bati za zamani. Kajenga nyumba katikati ya zizi. Kikuria na kimila, katikati ya zizi wanalala ng'ombe. Sio kuweka ng'ombe, sio kuweka nyumba mwingine katikati. Alafu hiyo nyumba anapewa chomoa, hana ardhi. Kuna nyumba inaning'inia juu ya ardhi. Hicho kitu hakipo. Huyu mama ndio amezua taharuki, na wengine ambao kiujumla naweza nikasema na wao hawana haki ya kulalamika kwenye mitandao, kwa sababu wamekuja kujenga ndani ya muda wa katazo, na huku wakitembea wanatukana viongozi hawa, hawajatusaidia hawa, wamenunuliwa, wamepewa hela. Hakuna aliyepewa hela. Sasa ni wakati wa kusema ukweli. Ambaye anajua kabisa kwamba yeye, ambaye anajua ndugu zangu kwamba yeye pale yupo tu kwa sababu analazimisha kilicho ambacho hakikuwa sahihi akipate kwa utaratibu ambao sio, nitamke kwamba asahau. Sababu mmeongea maneno mengi, wamenunuliwa, hakuna mtu aliyenunuliwa. Sasa ni kusimama kwenye haki, kwa tajiri, kwa maskini, haki itendeke. Wote walio na manyumba yao pale ambayo wanasema walikuwepo toka 2016. Mtu anasimama analia machozi kabisa, anasema alikuwepo 2016. Na wakati amekuja 2021 na anajenga kwenye ardhi ya serikali ya kijiji kwa maana ya barabara. Tunamzuia hapa, ndio gari zinapita, wananchi wanapita maeneo haya, analazimisha kujenga usiku. Huyu ndiye alikuja 2016. Kweli kusema ukweli siogopi kusema, utanichukia usinichukie, ndio tabia yangu ilivyo. Kwa sababu huku tulikofika tunakwamisha shughuli za serikali. Ule mgodi unasababisha miradi yote iliyotajwa hapa, barabara zote hizo zilizotajwa zinazibuliwa, ni pesa zinatokana na mgodi. Kwa hiyo hatuwezi kusimama kwa sababu tu unafikiria wewe tufate mkondo wako, umevunja utaratibu, tuje tukusapoti wewe, kitu ambacho hakiwezekani. Mheshimiwa Mbunge, wanasema kwamba tutakutana 2024. Bahati nzuri wote wanaopiga kelele hapa sio wananchi wa Komarera. Kura zote zimesimama pale za Chama cha Mapinduzi. Huyu mama nimemuona hapa, yule pale ni mwananchi wa Kimusi huyu, Bwitare. Kwa hiyo niwaombe
Wananchi warudia hiyo.
wa Kimusi, ni mwananchi wa Kimusi ambaye ni mama mtu mzima, amelia kwa kilio kikubwa sana kwenye media, anasema mkono umekatika. Mheshimiwa Mbunge, yule mama ana mikono yote, lakini anadanganya umma na akiwa na mawakala wake kwamba anaishi pale miaka yote, anaonyesha nyumba za watu wengine kwamba za kwake, hamna cha nyumba yake pale. 2010 huyu mama aliwahi kuzua taharuki ya namna hiyo kwenye zoezi la uthamini, nikiwa mwenyekiti wa kitongoji. Kuna eneo lilifanyia uthamini na mgodi, alafu wakachelewa kufyeka yale mazao. Huyu mama kaenda akajipandia makatani pale. Ilipokuja zoezi la pili, mgodi unataka kusogea, mama akasema eneo shamba la kwake, vipimo vinamkataa. Alilala chini akagaragara, akajifanya amefariki ili akanyagwe na gari apate fidia. Lakini watu walisimama kwa haki. Mwenyekiti wa kijiji alikuwa mzee Kirigiti. Kwa hiyo mama ni mwigizaji mzuri sana wa kuonekana anaonewa. Na bahati mbaya mama, maigizo yako yanaangukia siku zote, mimi nikiwa kiongozi.
Kwa safari hii acha kuchafua Chama cha Mapinduzi, acha kuichafua serikali ya Mama Samia. Mtachukia, uchukie usichukie, huo ndio ukweli. Mpishe yale maeneo, shughuli za serikali na mgodi ziendelee. Kuna mwingine nimemwona hapa, mheshimiwa mbunge, na yeye ameshikilia makaratasi na hisi atakuja kukwambia. Kwake kulikuwa na nyumba tatu. Yule pale kulikuwa na nyumba tatu. Yeye alihama kutoka Kimusi akaja akawa ni mkazi wa Komarera Harani. Lakini baada ya zoezi hili kuanza, aliwaita ndugu zake kutoka huko juu. Wakaja, mwenye mabati anakuja, mwenye nyumba miti anakuja, wakajenga mji ule ukawa kitongoji pale. Alafu sasa kwa maigizo ya ajabu, baada ya kutambua zile nyumba, baadaye wakazichoma moto zile nyumba, wakasema mji umeungua, kupoteza ushahidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye maigizo, mheshimiwa mbunge, labda utaenda kuyakubali wewe, lakini mimi nimefika sehemu nimechoka, nimesema hata ukibeba hawabebeki. Na sio kila kitu utabebea mgongoni. Kuna vingine utaweka pembeni, utachukua utaweka pembeni, yakiwemo na haya madhaifu ambayo yanaonyeshwa na wananchi na wakililia kwenye mitandao wakisema wao wameonewa. Wanakimbilia Chadema kusema Chacha Nyaisali huyo,
Chacho Nyaisali mbona kwenye clip.
Chacha Nyaisali nimemwona kwenye klipu. Huyo mzee ni mkazi wa Komarera, kitongoji cha Ntarachagine, halali kwa kipindi chote. Na kwenye mji wake hapo hajategesha, hajaongeza nyumba hata moja. Lakini mzee alichokifanya, alikuwa na eneo zaidi ya hekari 6, 9. Kagawagawa lile eneo, kawagawia watu eneo lile, na yeye akiwemo, vijana wake na mke wake. Eneo lote walishachukua zaidi ya milioni 174. Kwenye mji tu hapa ndo anasema hajapokea hela ambazo kwenye hii mji nyumba za msonge hizi zina milioni 5 na laki 7. Sasa swali linakuja, umekwisha chukua milioni 140, milioni 174. Umejenga mji hujajenga? Nasema sijapokea hela, siwezi kuhama. Ulishapokea milioni 174. Hii milioni 5 utapewa, utaenda kujenga?